Hello everyone, karibuni sana tena katika siku nyingine hii ya leo, na imani wote msalama na mnaendelea vizuri wote. Kabla ya yote, naomba kuwashukuru sana EST Media kwa kunipa nafasi hii ya kutoa kipindi hichi cha leo. Lakini pia naomba nijitambulishe kwa majina, naitwa Mary Mushi, kitaaluma nimesoma masuala ya counseling psychology. Lakini natoa pia huduma za kiushauri kwa watu binafsi, familia na hata kwa makundi. So karibuni sana sana katika mada hii ya leo ambayo nimeiandaa kwa ajili yenu. Na mada yenyewe ni jinsi gani ya ku overcome negativity. Jinsi gani ya kuondokana na mawazo hasi. Hii ni moja kati ya topic ambayo nimewaza leo niilete kwa sababu ni masuala ambayo tunapitia sisi kama binadamu kila siku. Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukayapitia na yakakufanya ukarudi nyuma na kuanza kuwaza mawazo ambayo ni hasi, yasiyokujenga zaidi bali yakawa ni mawazo ya kuweza kuharibu zaidi. Na mbinu mbalimbali ambazo nitaenda kushare leo ni mbinu ambazo mimi mwenyewe binafsi nimekuwa nikizitumia na zimekuwa zikinisaidia sana, na naimani hata wewe ukichukua moja mbili zinaweza kwenda kukusaidia. Kwa hiyo na mbinu zenyewe ziko tano. Nitaanza na ya kwanza. Ya kwanza naipenda kabisa kuliko yote ni jinsi gani unaweza kujifunza kushukuru. Learn how to be grateful. Nimejifunza kwamba ukiweza kujifunza jinsi gani unaweza kushukuru, inaweza sana kukuongezea uwezo wako wa kuwa mtu ambaye unawaza mawazo chanya zaidi kuliko mawazo ambayo ni ya hasi. Kwa sababu gani nasema hivi? Ukiangalia ni nini ambacho uko nacho, ni vitu gani unaweza kufanya vizuri, inaweza kukuongezea imani kwamba wewe bado ni mtu ambaye unaweza ukafanya mambo mengi makubwa zaidi. So that increases your level of being negative. Lakini unavowaza kwamba ni jinsi gani ambavyo, ni kitu gani mimi sina, ni kitu gani siwezi kufanya vizuri, hii inakuongezea zaidi namna gani unaweza kujiona kwamba ni jinsi gani wewe hufai, ni jinsi gani wewe ni wa chini. Kwa hiyo inakudemoralize zaidi na kufanya unazidi kuwa mtu wa chini na huwezi kuona kwamba una nafasi yoyote ya kutenda jambo, na haikupi nafasi wala hamasa ya kunyanyuka na kufanya jambo lingine lolote jipya. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtu wa kujilaumu kila wakati na kujiona wewe hufai wala huwezi na wala huwezi kujaribu jambo lolote. Kwa hiyo tujifunze ni jinsi gani tunaweza kuwa watu wa shukurani katika maisha yetu. Hili ni jambo ambalo pia linaweza kutusaidia sana. Linaweza kukupa nguvu ya kuweza kuwa unawaza mambo ambayo ni chanya zaidi. Jambo la pili ambayo napenda kueleza pia ni how you can learn to be responsible for your choices. Jinsi gani unaweza kujifunza kuweza kuchukua majukumu ya maamuzi ambayo unafanya. Na hii ni kwa sababu watu wengi wakati mwingine tunafanya maamuzi katika maisha yetu, lakini tunachagua watu wengine wa kuleta kuwalaumu, hasa pale mambo ambapo hayaendi vizuri. Na hii ni kati ya vitu ambavyo havitakaa vituwezeshe sisi kuweza kuwa watu ambao tunawaza mawazo chanya. Mara zote tutawaza mawazo hasi, kwa sababu sisi tutakuwa ni watu wa kufocus kwa watu wengine instead of focusing kwa kwetu sisi wenyewe. Ukiweza kujifunza kwamba ni jinsi gani mimi mwenyewe natakiwa kufanya na kusimama na kuwa nachukua majukumu ya maamuzi ambayo nayachukua, hata yaende vizuri au yaende vibaya, itakusaidia sana. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtu katika sehemu ya kazi amekosea, swala limekosewa kabisa, na labda katika policies za lile shirika ama kampuni anayofanya kazi linampasa kufukuzwa kazi. Anapofikishwa katika sehemu ya kuhojiwa na katika swala la nidhamu, akifukuzwa kazi, utasikia anaanza kusema, oh, yule msimamizi wangu ana roho mbaya sana, hajui kuangalia watu wengine, anajiangalia ye mwenyewe. Wakati anasema hayo yote, ni mara chache sana atajipa nafasi ya kuweza kufikiria, je, ni kweli nilikosea kitu ambacho wameniambia nimekosea na ndicho kilichonifukuzisha kazi? Je, ni kweli? Je, ni kwamba Je, nawaza tu hivi ni kwamba ni bosi wangu au ni msimamizi wangu au ni mimi ndio nilihusika katika lile kosa? Hii ni zana kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakitembea nayo katika makazi yetu, katika shughuli zetu za kila siku, hata katika mahusiano. Mtu anafanya kukosea, aidha ni kutokuwa mwaminifu katika mahusiano au kutotimiza wajibu wake katika mahusiano. Pale ambapo mtafaruku unatokea au swala la kuja kuuliza kwamba kwa nini haijaenda sawa, kila mtu anakimbilia kuona kwamba mimi hapa amenionea, hajanipa nafasi ya kujitetea, hajanipa nafasi ya kujieleza. Hana ile nafasi zaidi ya kuangalia kweli ni kwa jinsi gani mimi sikuweza kutenda sawa, ni kwa jinsi gani nilikosea, na aweze kuchukua majukumu ya kwamba nilifanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi na yakanifanya nikakosea, nijifunze tena kufanya maamuzi ambayo ni sahihi siku nyingine, na nijifunze kukubaliana na matokeo, yawe ni mazuri au ni mabaya. Yakiwa ni mazuri nitashukuru, yakiwa ni mabaya ni namna gani naweza kujirekebisha na kuweza kufanya vizuri zaidi, niweze kujifunza kutokana na makosa kama hayo. Kwa hiyo hiyo ni kati ya mbinu namba 2 ambayo naipenda sana. Mbinu namba 3 ni how you can be an open-minded person. Learn to be an open-minded person. Jifunze kuwa ni mtu mwenye mawazo ambayo ni mapana. Usipende kujifungia, kupenda kuwaza vitu vichache. Unapenda kuwaza vile vitu ambavyo wewe unaona ndivyo vinafaa tu, na ukajifungia akili yako au ubongo wako usiweze kuwaza mambo ambayo ni mengine ni chanya zaidi au ambayo yanaweza kukuwezesha wewe kuweza kufikiria mambo makubwa zaidi. Mtu ambaye ana negative mind kind of, yeye muda wote atawaza ni jinsi gani mambo yanaenda kuharibika, ni jinsi gani mambo haya hayatafanikiwa, ni jinsi gani watu ambavyo hawatampongeza kwa ile kazi anafanya. Hiyo ndio itakuwa focus yake. Lakini ukijifunza jinsi gani unaweza kuwa open-minded person, hutakuwa unawaza hivyo vitu, lakini utakuwa unawaza okay, watu wataenda kulichukuliaje hili jambo, watu litaenda kusaidiaje watu. Kwa hiyo inakufanya unaweka more efforts kufanya lile jambo kwa upande wa kuweza kufanikiwa zaidi, na linakupa hamasa ya kulifanya zaidi. Lakini the more unawaza kwamba ukiufungia ubongo wako kuwaza jinsi gani kila kitu hakitaenda sawa, hutaweza kulifanya. Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza ni jinsi gani tunaweza kuruhusu fikra zetu kuwaza katika hali ambayo ni pana zaidi. Kutowaza ni nini hakiendi sawa, kutowaza ni nani ambaye hatoweza kutusupport, lakini tuweze kufikiria ni kwa namna gani mambo yataenda vizuri. Kwa mfano, katika sehemu za kazi wapo watu ambao ni wafanyakazi wazuri, wana mawazo mazuri, lakini the moment anafikiria kwamba ngoja nikamwambie bosi wangu kwamba pengine tukifanya hivi ndio kazi yetu itaenda vizuri, anakuwa nikienda nikimwambia bosi wangu ataniona kwamba haya mawazo tu ni ya kijinga, hayawezi kuleta impact yoyote katika kazi. Anajiona huyu bosi wangu atanionaje? Ataniona kwamba mimi sifikirii, watu watanionaje? Wataniona na viherehere. Hapana, sio kwamba wewe una kiherehere, lakini ni fikra zile ambazo uko nazo, na pengine ukiwaza katika hali ya uchanya na ukaweza ku communicate yale mawazo ambayo uko nayo, yanaweza yakaleta manufaa zaidi katika kazi. Achana na watu ambao unafikiria watasema wewe ni kiherehere, kwa sababu mara nyingi waangalie watu ambao wanasema wenzao ni viherehere. Ni kwamba wao wameshindwa kufanya, wale wanaoweza kufanya wanaonekana ni viherehere. Na kiukweli sio viherehere, kiukweli ni kwamba wanaweza kufanya mambo. Utasikia oh, anajifanya, anajua. Sio kujifanya anajua, ila wanajua. Na ndio maana wanaweza kupewa nafasi katika kazi, wanaweza kupewa nafasi katika jamii, na hata mahusiano yao unaweza kuona yanang'ara na familia zao zinang'ara kwa sababu wanaweza na wala sio wanajifanya. Kwa hiyo hiyo nayo ni mbinu mojawapo, kama unaweza ukaichukua inaweza ikakusaidia pia.
Mbinu namba 4 ambayo pia naipenda ni napenda kuambia watu learn how to focus and be hopeful. Jifunze kuwa ni mtu ambaye uko na focus, unaangalia mbele, lakini pia ni mtu ambaye una matumaini. Hii dunia na maisha tunayoishi yana mambo mengi sana ambayo yanaweza kutokea, ambayo yanaweza kutukatisha tamaa, ambayo yanaweza kukurejesha nyuma. Na ukitaka kuiangalia yote katika upana wake, hakika utarudi nyuma. Utaona hauna maana, hamna namna yoyote ya kuweza kuendelea mbele. Kwa hiyo utaona ni bora ninyamaze tu niache. Lakini ukijifunza jinsi gani unaweza kuangalia mbele, nimechagua kufanya nini, ninataka kupata degree yangu. It doesn't matter how many people comes and tell me kwamba sintaweza kufaulu. Haimaanishi ni mara ngapi nitafeli darasani, nitapata sapu, nitarudia mara ngapi, lakini as long as I have a chance again to prove na kushow kwamba nitaweza, hiyo ndo kitu ambayo natakiwa ni focus na kuiangalia mbele. Haimaanishi katika kazi leo ni mara ngapi ambavyo sijafanya vizuri, bosi wangu akaniita akaniambia sijafanya vizuri. I still have a chance to do it. Nina mkataba wa miaka 2 na mkataba wa mwaka mmoja. Leo haiwezi kufafanua ni jinsi gani ambavyo kesho nitafanya vizuri. Kwa hiyo natakiwa kulearn, kufocus, kuangalia mbele. Leo sijafanya vizuri, nijifunze ni wapi ambapo natakiwa kubadilisha ili niweze kuendelea mbele. Focus. And ujifunze kuwa na matumaini kwamba okay, leo haikuwa nzuri sana, leo haikwenda vizuri, lakini kesho mambo yataenda vizuri. Kesho nitaweza kufanikiwa zaidi. Na sana ni kwamba nijifunze kwa vile ambavyo havikwenda sawa leo, kesho niweze kuimprove zaidi na kuweza kufanya vizuri. Napenda sana wafanya biashara, ni watu ambao they focus and ni watu ambao wana matumaini kwamba anaweza asiuze sana leo, lakini akawa na imani kesho atapata wateja na atauza sana kesho. Unaweza ukaenda dukani kwa mtu unamuona siku nzima hiyo hakuna wateja wengi ambao wamekuja, lakini kesho anafungua tena. Those are the people that chose to focus. They have chosen to focus na kuwa na matumaini kwamba today is not a better day but tomorrow is going to be much better. Kwa hiyo hiyo ndivyo ambavyo mimi nimejifunza katika maisha yangu na najifunza kuchukua hiyo nafasi. Kuna siku ambazo haziwezi kwenda vizuri kabisa kwangu na naweza nikakaa chini, nikajikunyata, nikalia kwa sababu nimefail. Kwa sababu watu wameniambia, Mary, hapa leo hujafanya vizuri. Wameniambia, bosi wangu ameniambia, oh Mary, today you have messed up, you have not done well. Nimeona mambo yangu hayajaenda sawa sawa kabisa. Lakini nimeona ni jinsi gani ambavyo nilikuwa ninajifunza kutokana na yale makosa na kuangalia mbele kwamba ni nini natakiwa kukiachieve, na nikajifunza kwamba kesho inaenda kuwa ni siku nzuri zaidi ambavyo imenisaidia, nimefanya vizuri zaidi. Imenisaidia pia, nimekwepa yale maneno ya watu, because there are people who are always there to talk bad about you na kusema kwamba hutoweza. Imenipa nguvu ya kuweza kufocus kwa sababu I won't focus on the people that speaks bad about me, but nina focus kwa ni nini ninataka kuachieve katika hii kazi yangu, ni nini ninataka kuachieve kwa maisha yangu mimi kama kijana, lakini mimi kama mama wa baadaye, ni nini ninachotaka kukiachieve. Hicho ndicho kinachonipasa kuniongoza mimi, lakini sio ni nini ambacho mtu wa pembeni anaweza kunijaji kupitia. So hii nayo ni kati ya vitu ambavyo navipenda sana, ni katika mbinu mojawapo ambayo inanisaidia sana. Mbinu ya tano na ya mwisho ambayo ninaipenda,
Jaribu kufikiria na kuangalia ni nini chanzo cha nguvu yako, ni wapi unaweza kupata nguvu pale ambapo unahitaji msaada au unahitaji kama kutiwa moyo. Kwa Kiingereza labda tuseme learn to understand what is the source of your strength. Kwa mfano, Uweze kujua kwamba kwa mfano nikipata tatizo ni wapi ambapo naweza kwenda, ni mtu gani naweza kumweleza, ni nani naweza kumwambia. Kwa haraka haraka nikisema hivi, pengine kila mtu atamwaza, labda mama yangu, labda babangu, au girlfriend au boyfriend au mume wangu au mke wangu au my friend. Lakini hapa tujaribu kufikiria kwa mapana zaidi. Hata mimi miaka iliyopita huko nyuma, nakumbuka kama miaka 6 iliyopita niliulizwa the same question kwamba Mary, source yako ya strength ni nini? Na nilikimbilia kusema ni mama yangu. But nilivyoendelea kulitafakari na nilivyoendelea kufikirishwa sana, niliona my mom ni binadamu. Na yoyote yule unayemfikiria kama ni binadamu, naye kuna siku ana siku zake nzuri, ana siku zake mbaya. Jaribu kufikiria supernatural power ambayo you can always go there na kutafuta ile nguvu ambayo unahitaji. Ukatafuta amani ambayo huwezi kuipata katika dunia hii. Ukatafuta uvumilivu ambayo huwezi kupata katika dunia hii. Wakati mwingine kwa binadamu wenzetu tunaweza tukapata zile the same disappointment. Kwa mfano watu wenye imani kama mimi, kwa mfano source yangu ya strength ni Mungu. Kwamba nikiwa na tatizo lolote, nikiwa na jambo lolote, before I blame anyone, before nimeanza kujiona kwamba nimefail, ni mtu ambaye Mungu ni mtu ambaye naweza kuzungumza naye na kumweleza, na naweza kusali kwenye maombi nikamshirikisha Mungu, and through that, na ile imani ambayo naijenga pale inanipa hamasa zaidi. So naona kwamba anyways there's someone there ambaye hatopenda aone mimi na fail, kwa hiyo atanisaidia. Kuna mtu hatopenda aone hizi difficulties nazipitia, atanisaidia na nitavuka salama. So ni kati ya kitu ambacho kinaweza kikakusaidia wewe ukawaza katika hali ya uchanya zaidi, tofauti na ukiwaza katika hali ya hasi zaidi. So unaweza ukafikiria wewe mwenyewe, unaweza ukawa ni Muislamu, so vitabu vya dini ni maandiko yapi ambayo unaweza kurelay na kuyatumia kama reference na akaweza kukupa nguvu ya kuweza kusonga mbele despite kila kitu ambacho unaweza kuwa unapitia. The same na hata watu wengine ambao kwa miungu wanaoiabudu. So ni nini kile ambacho unakiamini? Utafute sehemu ambayo unaweza kupata nguvu yako, hata kama ulimwengu mzima haukuelewi kwa wakati huo, but unaamini kwamba kuna huyu mtu pekee ambaye anaweza kuniamini, anaweza kunisikiliza. So na hii imekuwa ikinisaidia sana kwa sababu ninajua despite everything yanayotokea, iwe ni kwa my close people, still I know kwamba kuna Mungu ambaye ananisaidia. But na wengine unaweza ukafikiria na kuangalia unaamini katika nini ambacho kinaweza kukutia nguvu. Unaweza kwenda pale ambapo unahitaji msaada, utulivu, amani iliyopitiliza, kitulizo. Jaribu kufikiria, na pengine ukiopata hiyo source ya strength yako inaweza ikakusaidia sana wakati wowote, na ukiweza kuwa na hiyo nguvu, ndio uwezo wako mkubwa pia wa kuweza kufocus, kuangalia mbele na kuwa more positive unaongezeka. Tofauti na pale unavyohisi dunia nzima imekuangukia na hakuna sehemu ambayo unaweza kupata nguvu kwa wakati huo. So asanteni sana, na kufikia hapo ni mwisho, na imani mbinu zote hizo tano unaweza kuangalia mojawapo na ikaweza kukusaidia. Endelea kufuatilia vipindi vyetu ambavyo tunavitoa. Pengine unaweza kulearn kitu chochote ambacho kitaweza kusaidia katika maisha yako. Asanteni, muwe na kazi njema, familia zenu ziwe salama. Kwaherini.